Mahakama Kuu ya Tanzania Divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imetupilia mbali pingamizi la kwanza katika kesi ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Akitoa uamuzi wa kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi inayomkabili mwenyekiti Mbowe na wenzake, Jaji Kiongozi Mustafa Siyani amesema madai ya kwamba maelezo ya mtuhumiwa wa pili Adam Kasekwa yalichukuliwa nje ya muda hayana msingi kwa sababu yalizingatia matakwa ya kisheria. Baada ya kutoa maamuzi hayo, Jaji Siyani amejitoa kuendelea na kesi hiyo kutokana na kuwa na madaraka mapya ya jaji kiongozi, ambapo awali alikuwa jaji wa Mahakama Kuu, ndio maana alipewa kesi hiyo. Ikumbukwe kwamba kesi hii ilichukuliwa na Siyani baada ya jaji wa kwanza Elinaza Luvanda kuamua kujitoa katika kesi hiyo. Baada ya kutolewa kwa maamuzi, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Mnyika akazungumza nje ya mahakama akieleza kwamba hawajaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa na Jaji Siyani, kwa hiyo wanaangalia namna nyingine ya kuchukua hatua zaidi. Mnyika amesema kwa mujibu wa sheria wamefungwa mikono, hawawezi kukata rufaa kwa uamuzi wa kesi ndogo ambayo inatolewa maamuzi dhidi ya kesi ya msingi. Kwa hiyo amesema wanaendelea kutafakari kama chama, wakishauriana na wanasheria wao waone hatua wanazoweza kuchukua zaidi. Huyu hapa John Mnyika.
Mtakumbuka kwamba baada ya kesi ya mwenyekiti Mbowe kufunguliwa, kwa maana ya mwenyekiti kuunganishwa kwenye kesi hii tarehe 31 mwezi Julai, nilizungumza na vyombo vya habari na nikaeleza kwamba kesi ya mwenyekiti Mbowe ni shambulio dhidi ya uhuru, dhidi ya haki na dhidi ya demokrasia. Na nikasema kwamba kesi hii ni ya kisiasa iliyovikwa joho la kijinai ambayo DPP anapaswa kuifuta na mahakama inapaswa kutenda haki. Sasa leo tulikuja kwenye mahakama ambayo tunatarajia kwamba ni sehemu ya haki, na sisi kama chama tuna imani na mahakama kwa ujumla wake kwamba bado linaweza kuwa kimbilio la haki. Lakini uamuzi uliotolewa, uamuzi mdogo uliotolewa na jaji leo, niseme tu kwamba katika hatua hii ya sasa kuwa hatujaridhika na huo uamuzi mdogo uliotolewa na jaji kwenye mapingamizi yote mawili. Jaji ambaye sasa ni jaji kiongozi hajaonyesha uongozi wa kutenda haki katika uamuzi huu wa shauri dogo uliofanyika leo. Na tukitoka hapa tunakwenda kukutana kama chama kutafakari kwa kina, wakati mawakili nao wanaendelea na mashauriano na watuhumiwa, na tutawaita, tutazungumza kwa kina maeneo yote ambayo Jaji Siyani hajatenda haki kwenye uamuzi alioufanya juu ya mapingamizi mawili. Pingamizi la kupinga kwamba maelezo yametolewa nje ya masaa 4 ya kisheria, hakuzingatia hoja za msingi kabisa za utetezi. Pingamizi la kwamba maelezo yalitolewa baada ya watuhumiwa kuteswa, hajazungumzia, hajashughulikia hoja za msingi za utetezi. Na katika mazingira hayo tutachambua hoja kwa hoja maeneo yote ambayo jaji hakutenda haki. Na hili linadhihirisha tu kile ambacho nilikiandika kwenye tweet mara baada ya jaji kiongozi kuteuliwa, kwamba mteuliwa wa nafasi ya juu kama jaji kiongozi hawezi kuteuliwa bila consultation, bila mashauriano na aliyemteua, bila mazungumzo na aliyemteua. Sasa ukichanganya maamuzi haya ya kupewa cheo, kupandishwa cheo, kupewa hadhi, kupewa mamlaka katikati ya uamuzi wa shauri, kipindi ambacho bado sisi kama chama tulionyesha mashaka juu ya kauli zilizotolewa na rais kuhusiana na kesi hii, tunaona kwamba ni mwendelezo wa kesi hii kutumika kama shambulio la kisiasa dhidi ya mwenyekiti Freeman Mbowe, dhidi ya Chadema, dhidi ya haki, dhidi ya uhuru na dhidi ya demokrasia. Sasa tutachambua hoja kwa hoja, kipengele kwa kipengele na hatua ambazo tutachukua. Lakini muhimu umma ukajua kama ambavyo hatukuridhika Na maamuzi juu yaliyotolewa na Jaji Luvanda kwenye mahakama hii hii juu ya mapingamizi ya awali ambayo kama yangefanyika kwa haki tusingefikia hata hatua ya mwenyekiti Mbowe kuwa ndani leo siku ya 92. Kama ambavyo hatukuridhika na maamuzi yale na kama ambavyo hatujaridhika na maamuzi haya, bado kisheria, kimahakama, haya ni uamuzi mdogo. Kwa Kiingereza haya maamuzi yanaangukia kwenye kundi la maamuzi yanaitwa interlocutory orders. Ni maamuzi ambayo sisi kisheria tunafungwa mikono ya kuyakatia rufaa. Kama kwa mfano hoja hizi zilizoamuliwa na Jaji Luvanda na hizi zilizoamuliwa leo na Jaji Siyani, kama sheria ingeturuhusu kukata rufaa mapema sana, tungepanda mahakama ya juu zaidi, mahakama ya rufaa, lakini sheria hairuhusu kwa sasa kukata rufaa. Lakini huu udhaifu ulioonyeshwa na Jaji Luvanda na huu ulioonyeshwa leo na Jaji Siyani zitakuwa bado ni hoja za msingi katika hatua ya baadaye, iwapo ikitokea njama za kumfunga mwenyekiti Mbowe zikiendelea mpaka mwisho, hoja hizi zitatumika kwenda kumnasua kwenye mahakama ya rufaa, kama ambavyo mnakumbuka viongozi wakuu wa Chadema tuliposhtakiwa, mwenyekiti Mbowe akiwa mmojawapo, tukihusishwa na mauaji ya Akwilina Akwilini, tukatozwa faini kubwa sana za uchochezi, za kufanya vurugu, mikusanyiko isiyo halali na makosa kama hayo. Katika mahakama ya chini tulionekana kama vile ni wakosaji, lakini tulipanda mahakama ya juu ya rufaa na mahakama kuu ikaonyesha kwamba maamuzi ya mahakama ya chini hayakuwa ya haki, mashahidi walikuwa wa uongo, mashtaka yalikuwa ni ya kupikwa, hatimaye hukumu ile ikatenguliwa.
No.
People's! People's! People's!
Mahakama zinaendelea huko.